Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi ametoa wito kwa Wakenya kuhakikisha kuwa amani na uthabiti wa nchi vinadumishwa hata wanaposhinikiza kuwepo kwa utawala bora.
Huku akiwahimiza vijana kuhakikisha kwamba hawavurugi amani, Mudavadi pia alitoa changamoto kwa walio uongozini kuzingatia uadilifu.
Alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kimkakati wa TVET kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2027 jijini Nairobi, ambapo alizihakikishia taasisi za TVET uungwaji mkono kutoka kwa serikali katika kuangazia suala la ajira humu nchini.
In some of our neighboring countries, there are serious challenges. So let's not, as a community, as a society, take our peace and stability for granted. Let us take corrective measures, but let us not undermine the peace and stability. The countries that have suffered have taken up to 40 years to start showing signs of recovery. So it is important that we look at it more broadly and we encourage our young people as we express ourselves that there must be a very clear indication that peace and stability are critical. Those in leadership and in authority do what is right. Those who are in school and whatever do what is right, so that we handle with dignity and integrity the responsibilities we have at every stage in our human life calendar, so that we can be able to move forward in a more positive manner going forward.